Ina maana Megan alitaka kutaifisha kampuni yangu? Siwezi kumwacha huyu mwanamke. Huu ni upuuzi wa hali ya juu. Nilimwamini kama mke wangu, nikampa dhamana ya kila kitu changu, lakini amenipeleka sehemu ambayo sikutakiwa kufika. Pesa nyingine zimekwenda wapi? Ina maana alihamisha? Aliweka kwenye akaunti gani? Mbona katika akaunti zake hakuna pesa? Ama kuna mtu ambaye anamshikia hizo pesa?
Baada ya kutoweka kwa muda, naona sasa umeamua kurudi kazini. Kiukweli nasikia ulikuwa na uchungu wa kupitiliza. Nasikia ulikuwa unalia na kumwombea kipenzi chako aweze kutoka gerezani, lakini nasikitika kukuambia kwamba sio leo wala kesho, itabidi alitumikie gereza tena kwa muda mrefu sana, kama vile alivyoiba. Sasa kwa sababu wewe ulikuwa karibu na yeye, huu sio muda wa wewe kuacha kazi. Hakuna mtu atakaye kuruhusu kuweza kufanya hilo.
Hautaki mimi niache kazi? Nilijua wewe ni mtu wa kwanza kabisa ambaye utataka mimi niweze kuacha kazi. Hautonihitaji hapa ofisini baada ya kile kinachoendelea na mlichokiona baina yangu mimi na mama yako. Fina, najua kabisa unipendi. Hebu niambie, ni kitu gani ambacho umeniitia? Kwa sababu mimi najua ni hohehahe, ni mtu ambaye sina kazi kwa sasa. Natembea tu ili kuweza kutafuta kazi, na Mungu akinibariki basi niweze kupata hiyo kazi.
Fina sio mtu mbaya kama wewe. Mama yangu aliponifukuza na wewe si ulichangia? Ah, ulikuwa unashirikiana ili kuweza kumwonyesha mpenzi wako kwamba unamjali sana. Sasa nisikilize nikwambie, huyu adui wa mkeo, utakapoenda kinyume na kile ambacho anachokitaka, ndipo na wewe utageuka adui wake. Umenisikia vizuri wewe Shafii? Sasa mimi kama bosi wako sijakufuta kazi, lakini nataka uweze kuanalyze kila kitu mama yangu alichokuwa anakifanya, uchafu wote nataka niweze kuona.
Mimi najuaje kuhusiana na uchafu? Uchafu gani unaozungumzia? Megan alikuwa anafanya kazi vizuri, alikuwa anajituma, alikuwa anajitahidi kwa kadri yake ya uwezo wake ili kuweza kuweka mambo sawa. Sasa ni uchafu gani huo unaozungumzia? Mimi unaniacha njia panda, kwa sababu hicho unachoniambia ni kitu ambacho hakikuwepo. Angalia namna ambavyo ofisi ilivyonyooka. Bosi, mimi sielewi.
Wacha kufanya kama mtu ambaye ni mpumbavu asiyeelewa mambo. Unaelewa kila kitu, kwa sababu wewe ulikuwa ni mkono wake wa kushoto pindi alipokuwa mkono wa kulia. Shafii, kazi unaitaka uitaki?
Naitaka bosi, naitaka kazi, naitaka tena, naitaka sana, kwa sababu hiyo kazi ndio inayonisaidia mimi. Hii kazi samani ndio inayonisaidia mimi kuweza kulisha familia yangu. Naitaka.
Sasa kama kazi unaitaka, naomba ufanye kitu kimoja, niandikie ripoti ya kila kitu, na kwenye department yako nataka nijue umekula shilingi ngapi, na ya mamangu nataka uniambie maovu yote kabla sijayafufua mwenyewe. Nikiyafufua mwenyewe, kibarua utakuwa hauna, na hiyo miwani utabaki nayo kule nje, miwani kama kobe. Naona licha ya mimi kuja kukufata na kukwambia kwamba mtoto wako sitaki aolewe na mtoto wangu, bado umeendelea kung'ang'aniza. Umaskini ni mbaya sana na njaa huwa zinasumbua sana, na ndio maana umeendelea kung'ang'aniza, kuwa king'ang'anizi, kuweza kumsukuma mtoto wako kwa mtoto wangu. Sasa nisikilize nikwambie, wewe mwanamke, kama unafikiri huyo binti yako atakuja kupata furaha katika nyumba yangu, hakuna furaha yoyote ambayo atakayoipata. Atateseka kuliko maelezo na atajuta kilichomleta katika nyumba yangu. Hebu nikuulize kitu wewe mwanamke, unatoka huko ulikotoka unakuja kupiga kelele hapa. Huyo kijana wako ni mtoto mdogo, ni mtu mzima ambaye ana majukumu yake na anaweza kuamua chochote katika maisha yake. Unawezaje kuzungumza na mimi kama unazungumza na mtoto mdogo? Mimi ni rika lako. Kaa na kijana wako uweze kumwambia, akisema kwamba hamuoi binti yangu ama hataki mahusiano na binti yangu, binti yangu hautomuona nyumbani kwako. Umenisikia vizuri? Yaani unaniambia kitu ambacho hakiwezekani, kwa sababu tayari umeshamloga kijana wangu. Unajua kabisa apindui kwa huyo binti yako, Na tunajua huyo binti yako hana viwango ambavyo tunavyovihitaji katika familia yetu, lakini ameweza kumpumbaza kila mtu na kumwonyesha kila mtu kwamba anajiweza, wakati sivyo ilivyo ukweli. Sikiliza nikwambie wewe mama, ulishawahi kuona binti yako akipitia masumbuko katika nyumba ya mama yake mkwe? Kama unashindwa kumdhibiti kijana wako na kuzungumza naye, unataka nani akusaidie kuongea naye? Hebu nisikilize, naomba utoke nyumbani kwangu. Tena wakati unapokuja hapa uje na maneno ambayo yanaeleweka. Mimi sio mtoto wako ambaye unaweza kuniagiza vile unataka. Mimi ni mtu mzima kukuliko wewe. Na hizo pesa ambazo uko nazo ziko wapi? Ni za kwako ama ni za mume wako? Na kijana wako ndiye ambaye anaoa, ni wewe unakwenda kuoa, ni wewe unaenda kuishi na binti yangu. Na aliyekuambia kwamba anakuja kuishi nyumbani kwako ni nani? Hebu ondoka.
Unanipigia nini jamani? Kwani mimi nimekosa nini? Kwani unanipiga? Yaani mimi nipo kazini alafu unanipiga? Unajua Damasha, wewe mimi sikuelewi kabisa. Mimi niko kazini, unaanza kunipiga vibao vya namna hiyo. Hujui kwamba utaniumiza?
Kazi gani ambayo uko nayo? Kazi ya kuuza mwili wako? Tuachie sisi wakongwe. Wewe unakaa hapa unauza mwili kama nani? Alafu nikwambie kitu kimoja, we mtoto. Yule bwana ulienda naye jana, si unajua kabisa ni bwanangu. Kwa nini ulinigeuka? Kwa nini ulinizunguka? Kijiwe kimekushinda hichi eh? Kimekushinda eh? Unataka urudi nyumbani. Kwanza we bado mdogo. Badala ya kukaa nyumbani na kufanya kazi za nyumbani unakuja kukaa huku unaanza kujiuza. Sasa hivi umeshaanza kuchukua mpaka ume za watu. Unataka mimi nife njaa? Unataka nife njaa?
Lakini Damasha, yule baba hakunipa chochote, alitaka tu kwa mkopo. Sasa Damasha, kweli unanipiga kwa ajili ya mkopo niliopokea? Hata pesa yenyewe hajanipa bado. Damasha aliniambia mimi ananitaka mimi na hakutaki wewe kwa sababu umeshazeeka. Anataka damu changa ambayo itakayomkimbiza vizuri. Damasha, mimi nina makosa gani sasa? Nilimhudumia kama mteja na hakuna kitu chochote ambacho mimi nilifanya labda kibaya. Damasha, yaani unanipiga tu hivyo kwa sababu ya yule mteja eh?
Sasa kwa taarifa yako, habari zako ninazo. Unakwenda kunitia ubaya kwa wateja wangu. Nilikukaribisha katika hiki kijiwe kama mdogo wangu uweze kusakanya pesa za kula mbili tatu, lakini naona sasa familia yako inakuita mtoto mdogo, mchuro, mchawi mkubwa wewe. Yaani unakuja hapa sasa hivi na kuanza kuchukua customers wangu. Unafikiri tu nitafumba macho na kukuachia? Usije ukaniletee njaa katika familia yangu. Familia yangu imezoea kula kila siku. Mimi nimezeeka, unaniona kama nimezeeka? Kuna mzee nyumbani kwenu alipotea. We, tena usisubutu.
Damasha, umenipiga bure tu jamani. Mimi nakuambia tena ukweli. Wewe njoo zungumza na ule baba, atakwambia maneno hayo hayo. Amesema sasa hivi amechoka. Damasha, mimi sijaja hapa kuweza kukuharibia kijiwe. Ulinikaribisha kwa upendo na kuelewa Damasha, na nimepatapata pesa. Hakuna familia yoyote niko nayo. Hii ndio kazi yangu ambayo naitegemea. Damasha jamani, usiniangushe, usinifukuze.
Sasa mtoto, ndege mdogo tetere, usije ukaniletee ujinga. Ukinizunguka tu nitajua na nitakukunja kama samaki ambaye ni aliyekauka ili uvunjike vizuri.
Mama, umekuja kufanya nini hapa baada ya yale yote yaliyotokea? Baada ya wewe kumfukuza mpenzi wangu na kumwambia kwamba hawezi kunioa, na bado tena unakuja hapa? Mama, umekuja kufanya nini? Nadhani unampenda baba kuliko unavyonipenda mimi, na nilisema kwamba kama hutaki mimi nioane na mpenzi wangu, basi mama, kila mtu akae katika maisha yake. Siwezi kulitetea penzi nikatetea na familia, ni vitu vile ambavyo haviwezekani. Naomba utoke mama, toka kabisa.
Hivi unajua mimi ni mama yako Felicia? Una mama mwingine? Felicia, unamthamini mwanaume kuliko unavyothamini familia yako? Huyo mwanaume atakusaidia kitu gani mwanangu? Mimi siwezi kupokea mahari ambapo baba yako hayupo. Unatakiwa uelewe hilo. Sikukuzaa peke yangu, wazazi ni wawili na sio mmoja. Baba yako haonekani, hutaki kunisaidia kuweza kumtafuta baba yako. Unachowaza tu katika kichwa chako ni kuolewa, alafu unakuja unaniambia upuuzi.
Wakati baba anachagua njia yake ya kwenda kuuza madawa ya kulevya, hakumshirikisha memba yoyote katika familia yetu. Wakati baba ananitenga kama mtoto wa kike aliyemzaa, hakunishirikisha mimi. Na mimi sikujileta katika dunia. Sikumwambia kwamba aweze kunichukia eti kwa sababu nimezaliwa kwa jinsia ya kike. Mama,
Huyo sio baba yangu. Ni mume wako anaweza akawa, lakini sio baba yangu. Siwezi kuanza kumpigania baba asiyekuwa na upendo. Nahitaji faraja na upendo wa maisha yangu. Kama na wewe umenikataa, basi unaweza kuondoka. Baba ni baba, wewe mtoto. Hakunaga baba jiwe, hukutoka kwa baba jiwe. Yule ni baba yako. Haijalishi amekutendea mambo mangapi, lakini bado mzazi atabaki kuwa mzazi. Felicia, wacha kuthamini vitu ambavyo visivyokuwa na maana. Huyo mwanaume anaweza kukusaliti na akakujeruhi moyo wako vizuri kuliko hata alivyojeruhi baba yako. Alafu unataka kusema kitu gani eh? Yaani wewe unataka kujidai kwamba wewe ndio umeshawahi kupenda kuliko watu wote katika hii dunia. Mama, nadhani hujanielewa vizuri. Nimependa tena nimependa vibaya. Kama wewe unavyompenda huyo mume wako mhalifu, ndivyo ninavyompenda huyu mpenzi wangu. Kama umekataa mimi kuweza kuolewa na huyu mpenzi wangu, basi nitafanya chochote kile, lakini tambua mimi sio mtoto wenu.
Mwenzangu, nimekwenda kupigana huko, yaani kama vita tisa ya dunia. Nimeenda kumwomba bosi wangu, nakwambia nimelala chini nikaruka sambasoti, nakwambia tena bosi, nikamwambia bosi, mimi naweza kufanya vyovyote, lakini nataka unipatie nafasi moja tu ya kuweza kumwajiri mtu. Ndugu yangu, usije ukaniangusha, kwa sababu hapa nimepewa masharti makali kama nini. Yaani hapa inabidi tupige kazi kama vichaa, tupige kazi tena, tupige kazi kweli kweli. Bosi ataka hela, na sasa nikimwendea mikono mitupu, bosi anaweza akanimaliza.
Jamani, nashukuru, nashukuru sana. Sijui nikulipe nini, lakini Mwenyezi Mungu ndiye atakaye kulipa. Sikujua kama ungekwenda kunipigania, nilikuwa napita tu niweze kutizama. Nashukuru, ungejua namna ambavyo umenisaidia. Kiukweli, Mwenyezi Mungu atakulipa. Naanza kazi lini? Na ni kazi gani ambazo unataka nifanye? Na usijali, tutatafuta pesa na kupata na tutalipa hicho chochote bosi wako anachotaka.
Ndugu yangu, uko na moto kweli. Maisha yanaonekana yamekukanganya, maisha yanaonekana yani yamekupiga, yani yamekupiga kama vile mtu ambaye amepigwa mabao mengi wakati wa kufunga magoli ya mpira. Yaani maisha yamekupeleka mbio mpaka unataka kuanza kazi. Ngoja nikwambie ndugu yangu, kazi hapa ziko nyingi. Mbona utafanya kazi? Nakwambia utafanya kazi mpaka hii kazi yenyewe utaikinai. Si wenyewe tunafanya kazi, wakati mwingine tunafanya kazi mpaka tunapauka, tunaanza kujiuliza huku tuko baba za kwetu au baba za watu.
Kiukweli dada, maisha mimi yamenichanganya kweli. Hapa nilipo natafuta tu kodi niweze kutoka kule nilipofanyiwa msaada, na ndio maana mimi nilikuwa nataka nianze kazi tu mara moja haraka. Hata kama usiku huu ukiniambia kuna kazi ya kufanya, mimi niko tayari kuweza kuifanya. Sichagui kazi dada, chochote utakachonipangia mimi nitafanya, na nakuhakikishia nitajituma na sitokusaliti hata dakika moja. Nitafanya kile kinachostahili. Asante, nashukuru.
Huo moto uliokuja nao naomba tena ufike nao huko mpaka mwisho. Wala sasa hivi hamna kazi ndugu yangu, nenda tu jikoni akupatie chakula, manake unaonekana mdomo mkavu, hujala chochote. Upate chakula na maji uende ukalale. Kesho nakutaka ukiwa na nguvu, tuje tupambane hapa, tupige domo sisi, tuwaite wateja, tuwaite wateja. Maanake hii baa sio kwamba eti tumeiweka kama kivutio cha watalii. Hii baa imewekwa ili watu wajae wale, tupate pesa, tuwanywe, walewe, sisi tupate pesa. Umesikia ndugu yangu? Nenda jikoni.
Hivi mjomba, umeshamsikiliza mama yako? Unajua mama yako atakuharibia mahusiano yako. Mimi nikwambie tu hivyo mjomba, kwa sababu nimekaa na mama yako na kumsikiliza vile vitu anavyoongea. Mama yako sio mtu mzuri. Mama yako ana chuki dhidi ya huyo msichana unayeenda kumuoa mjomba. Na mtawezaje kuishi katika nyumba moja ikiwa mama yako ana chuki ya kiasi hicho? Hapendezwi na msichana ambaye unaenda kumuoa. Yaani anataka tu kumtengenezea huyo msichana matatizo mjomba.
Mjomba, swala la mama yangu hilo achana nalo. Natambua kwamba mama yangu anatamani niweze kumuoa mwanamke ambaye aliyemuumba yeye, na sijui kama yeye amegeuka Mwenyezi Mungu sasa hivi. Na hata ukifanya kitu gani, bado mama yangu hataridhika, kwa sababu hajawahi kuridhika tokea mimi nimjue. Kwa hiyo mjomba, wala hata sikusumbue akili. Mama yangu ndivyo alivyo. Mimi ninachoweza kusema tu, mimi nimempenda yule mwanamke kwa moyo wangu wote, na nitapambana kumlinda dhidi ya watu kama mama yangu.
Yaani mjomba, inabidi umlinde tena, umlinde kweli kweli, uhakikishe yule msichana aweze kupitia shida hizi za mama yako. Unajua
Mama yako aliolewa tu na baba yako hapa, akaanza kutufukuza hata na sisi. Mimi umeshawahi kuniona hapa? Kama sio wewe mjomba kuweza kuniita hapa mimi nikaja. Mimi hapa nilikuwa nimeshakata tamaa kabisa. Na baba yako alivyokuwa mpole, yaani anainamisha tu kichwa chini kama kondoo. Alikuwa anamwacha mama yako anafanya vitu vya ujinga. Kuna wakati hata mama yako anaweza kampiga mtu hata na kikombe. Eh? Ni ujinga. Mjomba, hilo haliwezi kutokea. Mimi nimeshaamua maisha yangu. Huyo mama yangu haji kuishi na yule mwanamke. Mwanamke nimempenda mimi kwa moyo wangu wote, hata kama mama yangu hajampenda, lakini yeye sio ambaye anaanza naye safari ya maisha. Safari ya maisha unatakiwa umpate mtu ambaye unampenda kwa dhati na anakupenda kwa dhati, anayekujali na kukuthamini. Sio tu unapata mtu kwa sababu eti umechaguliwa na wazazi. Wazazi hawana mamlaka katika kunichagulia mimi mpenzi ninayemtaka. Afadhali umelitambua hilo mwanangu, kwa sababu hata baba yako angechaguliwa mwanamke asingekuwa hivi alivyo. Frank angechaguliwa mwanamke asingepewa huyu. Huyu ni kichwa kibovu. Samahani mwanangu kwa kusema hayo, lakini huyo mama yako ni mwenda wazimu. Sema tu tunamshukuru kwa sababu alituzalia watoto wenye akili timamu, ikiwepo pamoja na wewe.
Dada, unataka mimi nikusaidie wakati wewe ulinifukuza nyumbani kwako? Wakati ulikuwa na pesa dada, hakuna mtu yoyote ambaye umemsaidia. Leo hii unaniita kama mdogo wako, unataka mimi nikupe msaada? Da Megan, nilijua kwamba umeshatusahau. Kumbe unapopata matatizo unakumbuka ndugu zako. Mbona wakati ulikuwa unapata pesa ulikuwa utukumbuki? Mbona wakati ulikuwa unapata pesa ulikuwa huwezi kutusaidia? Hata sukari umewahi kuleta? Mama anateseka, anaishi maisha magumu. Umewahi hata kumkumbuka, kurudi nyuma na kusema kwamba nina mama sasa, ngoja nikamsaidie chochote?
Linda, nilichokuita hapa ni wewe kuweza kuja kunipatia msaada mmoja tu na sio kuniongelesha vile unataka. Bado sijakupa hiyo ridhaa. Nataka unitafutie mwanasheria mwenye akili timamu ambaye unajua kabisa anaweza kusimamia kesi na nikashinda. Hicho tu ndo nilichokuomba. Masuala ya familia usiyalete hapa sasa hivi, kwa sababu huu sio muda wake. Na mama aliwahi kunihudumia mimi nini mpaka mimi nianze kujiumiza na kuanza kumhudumia yeye? Linda, unanisaidia hunisaidii?
Ha? Wewe umechanganyikiwa? Kama wewe una uwezo, unaweza kujitetea mwenyewe. Si umwite huyo mwanasheria? Unanitia nini mimi hapa? Sikusaidii. Sikusaidii kama ambavyo haukuwahi kutusaidia. Kama ambavyo na sisi tumepambana tukaweza kupata maisha yetu wenyewe. Kuwa na dada mkubwa ambaye ana kipato lakini hawezi kumsaidia mtu yoyote ni sawa na kuwa na mzigo nyumbani katika familia. Sasa kwa taarifa yako, matatizo umejiingiza mwenyewe. Si ulitamani mali? Na huku gerezani utajitoa mwenyewe.
Hayo maneno unayoniambia mimi, ipo siku utakuja kukaa katika nafasi ambayo niko nayo sasa hivi, na nakwambia hakuna mtu atakaye kutoa Linda. Kumbuka wewe katika familia nzima ndo angalau kidogo hata nilikuwa nakupenda, lakini unathubutu kunijibu namna hiyo? Unautoa ule udada ambao tuliokuwa nao, unaanza kuingiza chuki ambazo umejazwa na mama yako. Linda, toka. Nitapata mtu ambaye atakayenisaidia, hata kama hautokuwa wewe ndugu yangu, lakini yupo mtu ambaye atakayenisaidia.
Tafuta huyo mtu kwa kweli, lakini sio mimi na wala hatakuwa mimi. Nitafurahi sana ukiendelea kukaa huku gerezani, kwa sababu Da Megan, you deserve it. Kwa jinsi ambavyo ulivyokuwa na chuki, choyo, roho mbaya, you deserve it. Mwanamke unashindwa kumsaidia mama yako eti kwa sababu tu mlitilafiana na mama yako kidogo. Utafia gerezani na hakuna mtu atakuja kukuangalia, na sitokuwa kwenye position kama ya kwako. In Jesus Christ.
Naomba utoke, toka! Na kuanzia sasa nimesahau kama nyinyi ni familia yangu. Nitapigana vita mwenyewe na nakuhakikishia nitatoka hapa gerezani.
Lee, kilichokuleta hapa nini? Umesahau kwamba uliambiwa kwamba uweze kuondoka mahali hapa? Unaamua kurejea? Unataka kuua wagonjwa zaidi ama unataka kuendelea kusababisha matatizo zaidi? Kwa sababu naona tatizo ulilolisababisha haukuridhika, si ndivyo? Tafadhali naomba uondoke katika hiyo hospitali kabla sijamuita mlinzi akakufukuza kama takataka. Jambo ulilolifanya halikuwa jambo jema na limepelekea madhara makubwa sana. Amelia, nakumbuka kila kitu jamani, nakumbuka kila kitu kilichotokea. Lakini Amelia, wakati mwingine mimi siwagi katika akili zangu timamu. Mtu mwenye akili timamu anawezaje kufanya kitu kama hicho? Niko tayari kulipa hata kwa damu yangu ili niweze kumpata yule mwanamke na mwanaume niweze kumuunganisha.
Lakini siwezi kukaa bila kazi. Nanyanyasika, natukanwa, sikai kwa amani. Jamani, Amelia, naomba nionane tu na Robert. Naonana tu na Robert dakika moja, niweze kumpa bosi maelezo yangu.
Huyo Robert hawezi kukuruhusu eti kwa kile kilichotokea, kwa sababu hata sisi hatuwezi kukubali. Ni lazima uweze kutumikia kile ulichokifanya. Kama ni ndoa, yule mwanamke tayari ilishavunjika na yule mwanamke kwa sasa anapata shida. Unachoweza kukifanya ni kuweza kumsaidia aweze kutoka katika zile shida ambazo anazozipata, ndipo tunaweza kukufikiria kama wanawake wenzako. Lakini kwa sasa hutakiwi kuonekana hospitali. Ondoka. Umejisitiri kama mtu ambaye mwenye thamani kweli, lakini kumbe una roho mbaya mbaya, mkangafu.
Amelia, usije ukajidai kama wewe ni mtakatifu sana. Kumbuka hata huyo malaika alitokea katika dhambi, ndipo akawaweza kuwa malaika. Alikuwa ni mdhambi malaika. Ninawezaje kuwa malaika wakati sijamaliza kufanya dhambi zangu? Amelia, wewe sio mtakatifu, huwezi kunipiga mawe ya waziwazi namna hiyo. Nilifanya kosa moja tu, sikufanya makosa 100. Kama walikuwa wamepangiwa kuwa pamoja, bado wangeendelea kuwa pamoja, lakini hawajapangiwa. Sikiliza nikwambia Amelia, we niache mimi niongee na bosi Robert, alafu hayo mengine yatafuata.
Sasa mzambi wewe, za kwako zimezidi. Toka! Hata kama nina dhambi, lakini sio za kiuaji kama za kwako. Naomba uondoke, kwa sababu hakuna mtu ambaye anahitaji kukuona hapa, mhalifu mkubwa wewe.
Unamwangalia nini mwanaume wangu? Unamtaka? Unamtamani?
Sikiliza nikwambie, pale ndio mahali ambapo napata usingizi bora. Kama unategemea kuja kuniharibia pale katika usingizi bora, shogangu, tafuta chaka lako na kuona na kuishi nyumba moja na watu ambao hawajaolewa wala hawajaolewa. Naona hata vinguo vyako vya mtego mtego, unataka tu kumtega mume wangu. Kwa taarifa yako, hategeki nakala yako kama ya moto. Upo bibi? Yule ndo mume wangu mimi, nampenda kwa dhati. Hakuna mwanamke yote ambaye anaweza kukaa pale. Mimi Kuluthumu, mtoto wa Uswahilini, nitakufunza adabu.
Samahani, namwangalia mume wako. Mawazo niliyokuwa nayo hata huyo mume wako mwenyewe sijamuona. Siwezi kuchukua mume wa mtu mimi. Wa kazi gani? Napeleka wapi? Naweza nikawa ni mtu ambaye sijaolewa na naishi na nyinyi katika nyumba moja, lakini haimaanishi kwamba eti namtaka mume wako, wala hata simjui. Sasa nitamtakaje mtu usiyemfahamu? Na umeshasema ni mume wako, basi kaa naye, ni wa kwako, kuwa na amani. Mimi niko nawaza mambo yangu tu. Anti samani.
Mwenyewe ulivyojitahidi sasa kuweza kunielezea. Nielezee nielewe. Ah, mume wangu umtaki wewe. Mume wa mtu unamwangalia kila wakati. Nishakuona we msichana, umekuja kuhamia katika hii nyumba yetu siku mbili tatu tu hizi, lakini ushakuwa dhoruba. Sasa mi nitakaa kijinamizi kako, nitakaa kama fupa. Ukithubutu tu na kukalia kooni na kukaba mpaka unyongeke. Unataka kuleta mchezo hapa? Waume tunawapata kwa shida, wanaume wenyewe wachache siku hizi, shoga yangu. Unataka hivyo tu macho tena unalegeza mwenyewe. Koma we.
Hivi dada, mbona unanitolea maneno mabaya namna hiyo? Mimi sina haja na mume wako, na kiukweli hapa nilipo nina mawazo yangu, nawaza vitu vingi. Ungekuwa katika kichwa changu ungeelewa, lakini sema siwezi tu kusema. Dada, hebu nisamehe kama labda kuna jicho la ajabu umeliona, nisamehe, lakini mimi sihitaji kuchambika namna hiyo, eh? Shida nilizokuwa nazo tayari zimeshanichamba, lakini wewe unaponiambia maneno kama haya navunjika moyo, nateseka.